Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, katika somo la leo tutaangalia somo la hisabati ambalo linahusiana na maswali kutoka darasa la 5, 6 na la 7, ambapo tutaangalia maswali ambayo yanahusiana na pembe tatu, ambapo tutaangalia kuhusiana na maswali yanayohusiana na mzingo wa pembe tatu, lakini vile vile tutaangalia maswali ambayo yanahusiana na eneo la pembe tatu. Sasa tuanze na maswali ambayo yanahusiana na mzingo wa pembe tatu. Sasa hapa tumepewa swali ambalo linasema kwamba tafuta mzingo wa pembe tatu hii, ambapo tumepewa kwamba hii pembe tatu ni pembe tatu mraba kwa sababu ina upande mmoja hapa ambapo ina pembe moja hapa ambayo ni mraba. Sasa hii pembe tatu mraba tumepewa kwamba hapa huu upande hatujapewa, alafu tukapewa huu upande na tukapewa na huu upande. Sasa kumbuka mzingo wa pembe tatu ni sasa na kuchukua upande ujumlishe upande ujumlishe upande, hapo ndo unapata mzingo. Sasa hapa hatuwezi kutafuta mzingo wa pembe tatu kwa sababu hapa hatuna. Je, tunafanyaje ili tuweze kupata upande wa hapa? Ili tuweze kupata upande wa hapa inatakiwa tutumie kanuni ya Pythagoras ambayo inaitwa kwa Kiingereza inaitwa Pythagoras theorem, ambayo ni nadharia ya Pythagoras ambayo inasema kwamba a square ujumlishe b square ni sawa na c square. Kwa hiyo hapa huu upande huwa unaitwa A, huu unaitwa B na huu unaitwa C. Kumbuka huu upande C ni upande ambao unaundwa na kipande cha mstari ambacho kinalalia kwenye vipande hivi viwili vya mstari ambavyo vinatengeneza pembe mraba. Pembe mraba iko hapa inatengenezwa na huu mstari na lakini vile vile na huu mstari. Upande C lazima uwe unalalia kwenye hivyo vipande viwili ambavyo vinatengeneza pembe mraba. Kwa hiyo hapa manake A hatujapewa, A manake hatuna, ujumlishe b square, b square ambayo ni 6, manake hapa ni sentimita 6 squared ambayo ni sawa na 60, ni sawa na sentimita 100 ambayo ni c. Kwa hiyo hapa itakuwa ni a square ujumlishe 36 sentimita square 36 ni sawa sawa na sentimita squared 100. Maana yake hapa cha kufanya hapa itakuwa ni a square ni sawa sawa na sentimita 100 utoe sentimita 36. Kwa hiyo ukichukua 100 ukatoa 36 unabakiza 64. Kwa hiyo ni sentimita squared 64. Ukipiga under root kila sehemu, hapa kinachofuata tunapiga under root kila sehemu ili kuweza kuondoa hii mbili, yani hii square. Ili tuondoe square lazima upige na hii alama kila sehemu ili uweze kuondoa. Kumbuka hii alama inamaanisha kwamba kwa mfano kama hapa hii alama mtu aliandika hapo alama hii ni sasa na kuchukua kwamba a square uzidishe mara hii aka mbili ukazidishe na nusu. Ukazidisha na nusu manake itakwisha. Kwa hiyo hapa manake hii alama hii itakwisha. Alafu na hii hapa manake ni 8 mara 8 ndio tunapata hii, manake na hii sasa ili itoke manake ni 8 squared, ambapo sasa hii squared na squared zitakwisha, ambapo sasa tabakiza 8. Kwa hiyo a ni sawa na sentimita 8. Kwa hiyo a ni sawa na sentimita 8. Kwa hiyo upande ni 8. Sasa ili tupate mzingo wa hili umbo, maana tunachukua upande ujumlishe upande ujumlishe upande. Kwa hiyo hapa itakuwa ni sentimita 6 ujumlishe sentimita 8 ujumlishe sentimita 10, ambapo tutakuja tupate ni sawasawa na sentimita 24. Ukichukua sentimita 10 kujumlisha sentimita 8 kujumlisha sentimita 6 unapata ngapi? Unapata 24. Sasa twende swali jingine. Kwa hiyo hapo mkumbuka hapa maana yake mzingo ni sentimita 24. Sasa twende swali jingine ambalo nasema kwamba tafuta urefu wa MN katika pembe tatu ifuatayo. Ili tuweze kupata urefu wa MN katika pembe tatu hii ambapo tumepewa kwamba MP tumepewa kwamba ni sentimita 7, alafu tukapewa PN ambayo ni sawa na sentimita 24, alafu vile vile tukapewa MN ambayo ni hatuna, hatujapewa. Sasa ili tuweze kupata MN, nataka tufanye namna hii. Inatakiwa tutumie kanuni ya Pythagoras ambayo inasema kwamba a square hujumlisha b square ni sawa na c square. Kwa hiyo hapa maana yake huu upande ni a, huu ni b, alafu c ndo hii, hii c ndo hatuna. Sasa ili tuweze kupata c ndo tunatumia hii kanuni ya Pythagoras. Sasa hapa itakuwa hivi, maana yake itakuwa ni 7 mara 7, ambayo 7 mara 7 ni ngapi? 7 mara 7, 7 mara 7 ni 49. Ujumlishe 24 mara 24. Ukichukua 24 mara 24 unapata 576. Ukichukua sentimita squared ukajumlisha sentimita squared 49 ukajumlisha sentimita squared 576 utakuja upate ngapi? Hapo utakuja upate 625. Sasa hii 625 ni sawa na c squared. Sasa ili tuondoe hii square kwenye c tubakize na c ili kusudi tupate upande wa hapa, inatakiwa tuweke under root kila upande. Kwa hiyo kumbuka aliandika c squared ambayo iko kwenye under root ni sasa na aliandika c squared akazidisha na kanusu hapa. Manake hii mbili na aka kaalama kanakwisha, ni sasa na hapa nikirahisisha sitakwisha. Kwa hiyo itakuja na hapa vile vile ni sawa na kuandika 25, hii 25 mara 25 ambayo ni 25 squared. Ukipiga na under root, ukipiga na hii alama manake aka mbili na hivi na kwisha, ambapo tutabakiza 25. Kwa hiyo c ni sasa na 25. Kwa hiyo c kumbuka ni sasa na upande MN. Kwa hiyo urefu wa MN katika pembe tatu ifuatayo ni sawasawa na urefu wa MN ni sawasawa na 25. Lakini vile vile hapa tumepewa kwamba tutafute mzingo wa ili umbo hapa. Hapa tumepewa pembe tatu. Tumepewa pembe tatu ya namna hii. Tumepewa kwamba sentimita 3x ujumlishe 2, tukapewa vile vile upande mwingine sentimita x kujumlisha 6, alafu hapa tukapewa 36 kwamba tutafute mzingo. Kumbuka mzingo ni kuchukua upande huu ujumlishe upande huu ujumlishe upande huu. Sasa ili tuweze kupata thamani ya kila upande kwamba ni ngapi, inatakiwa kwanza tutafute thamani ya x. Ili tupate thamani ya x, maana yake hapa itatakiwa tukumbuka huu upande huu na huu vinalingana. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kwamba 3x kujumlisha 2, yani huu upande ni sawasawa na huu upande ambapo ni sentimita x kujumlisha 6. Tukitafuta thamani ya x hapa maana yake itakuwa hivi. Tutatenga zenye herufi peke yake na zile ambazo hazina herufi peke yake, ambapo itakuwa ni 3x utoe hii x ikirudi huku ikumbuka inatolewa, utoe x ni sawasawa na huku kuna 6 sawa na 6 utoe Hii mbili inarudi huku inatolewa, ambapo sasa hapa tukichukua tatu tutatoa x itabakiza 2x. Hapa sita kutoa mbili itabaki 4. Kwa hiyo tunagawanya kwa mbili kila upande. Tukigawanya kwa mbili hapa na hapa tukagawanya kwa mbili. Hapa kwa mbili mbili na mbili zinakwisha. Hapa ukichukua kugawanya kwa mbili unabakiza mbili ni mbili. Kwa hiyo thamani ya x hapa ni mbili. Sasa ili tupate thamani ya huu upande huu hapa inatakiwa tufanye namna hii. Huu upande maana yake itakuwa ni tatu mara x, tatu x, tatu mara x ambayo ni ngapi? Ni sita. Ujumlishe mbili. Ukijumlisha na mbili inakuwa nane. Maana yake thamani ya huu upande ni nane na thamani ya huu upande ni nane. Kumbuka hizi pande zote mbili zinalingana, ndio maana tukasema kwamba hapa na hapa ni sawa, na ikatusaidia kupata thamani ya x kwa sababu ya utu mistari. Utu mistari tunamaanisha kwamba hapa na hapa zinalingana. Kwa hiyo maanake huu upande ni nane na huu upande ni sentimita 8. Pande zote ni sentimita 8. Tunajumlisha na huu ndio tunakuja tunapata mzingo. Kwa hiyo ili tupate mzingo wa hii pembe tatu, maana yake tutachukua 36 ambayo ni upande wa hapa, lakini vile vile tujumlishe na sentimita 8 ambayo ni upande wa hapa, lakini vile vile tujumlishe sentimita 8. Ukichukua 36 ukajumlisha 8, ukajumlisha 8 unapata 52. Kwa hiyo jawabu la hapa ni sentimita 52. Mzingo wa pembe tatu hiyo ni sawasawa na 52. Mzingo wa pembe tatu ABC ni sentimita 52. Sasa hapa kuna maswali naomba uyafanye. Baada ya kuyafanya, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kuendelea na masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.